Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetualika katika swala hii na tumefika. Kitu tunachokiomba kwa Mwenyezi Mungu atutakabalie na atuongezee hasanat na atuondolee dhiki na matatizo ambayo yanatukabili katika dunia. Katika hotuba yetu ya leo nataka kuzungumza juu ya matukio ambayo ya uchungu sana. Binadamu sote, mkubwa mdogo, mzima mgonjwa, tajiri maskini, huwa twafikiwa na mambo ambayo yanatusumbua, yanatupa dhiki katika maisha, yanatupa dhiki katika mawazo, yanatupa dhiki katika sehemu mbalimbali. Fi masaribi alhayati wa atwariha almukhtalifa yantaqilu almar'u min imtihanin ila akhar. Tumewekwa katika maisha tunayoishi, mara nyingi hatuishi mitihani. Tukitoka mtihani huu tunaingia mtihani huu, tukitoka mtihani usubuhi tunaingia mtihani mwingine mchana, au tunaingia mtihani mwingine wa kulala nao pengine na kadhalika. Wayatajawazu mihnatan thumma ta'taridhuhu ukhra, tunatoka katika dhiki fulani, shida fulani, hujalala vizuri, imetokea tena mengine, inatubabaisha, tunapata fadhaa na yataka tujue ni kwa nini, kama ambavyo twenda pamoja. Wahakadha, hivi ndivyo ilivyo. Yubtala nnasu fi sarai wadharai fitnatan, watu katika mambo ya raha au ya furaha, watu katika shida, katika matatizo mbalimbali, mara kwa mara wanafikiwa na matatizo na fitna na mitihani ya Mwenyezi Mungu. Wayuradhuna lilkhairi washarri taratan wa taratan, mara unapewa furaha ya kuona jambo zuri, unapewa furaha ya kufikia jambo zuri, muda si mrefu sana linakuja la shari na balaa zake zote kwako tena. Nini mambo haya imetupelekea ndimi za watu kuwa na matamko mbalimbali. Nini hii? Mungu yuko na sitofanywa namna hii, na yeye amesema ni Rahim, ni Latif, ni Khabir, ni Alim. Halafu tujiona tu hatuna nafuu, kama wanavyosema wenzetu, the rich also cry. Hata yule mwenye nafasi na madaktari wengi na hospitali zote pia yuko katika misukosuko ya dhiki za maisha. Nini? Kuna nini? Wala yadri almar'u alkhair fi sarra am fi dharra. Mwanadamu ameshindwa kujua, mimi nitapata nafuu za maisha ya furaha nikiwa tajiri, Twaona matajiri haswa katika kipindi hiki ndio wanaolalamika zaidi, biashara mbaya, biashara hazendi, mapato hakuna, punguza wafanyikazi, ondoa hawa, ondoa yule, punguza magari, punguza. Haswa ndugu zangu Waislamu, tukifika katika hali namna hii, twende wapi? Tuseme nini? Tufanye nini? Asema wa hadhihi alhumum wanawazil alhasila lilinsan, dhiki hizi, dhiki saa zote una fikra mbalimbali, fikra mbalimbali, fikra tofauti tofauti, moods. Kwa mchana mmoja una moods karibu 60. Mara mood mkali, mara uncheka kidogo, mara umekasirika, ukakasirika, ukakasirika tena, ukakasirika, ukakasirika tena. Nini? Tunaona mtu akipata simu, ilikuwa tutarajia ni chombo cha mawasiliano kubadilishana furaha, niko okay, salama, tuko vipi? Lakini sasa anayeshika simu anarudi nyuma kwa hasira. Mmoja amevunja simu na ukuta, tupa na ukuta. Simu hii hainiletei habari za khair. Mtu wa biashara, branch, kila branch zina report matatizo na maafa mbalimbali. Sasa ndugu zangu, hadhihi alhumumu wanawazilu alhasila lilinsan fi hadhihi alhayat juz'un min alkabad alladhi qaddara Allahu khalqa alinsani fihi. Matatizo haya, almu'minu kayisun fatinun alimun hadhirun. Muislamu hakai tu hivi, mambo yanampita, mambo yanamkoroga, mambo yanamfurahisha bila ya kujua nini. Muislamu ni yule anayetaka kujua alipo sahihi. Ikiwa ni uharibifu tutengeneze, ikiwa kumekuwa ni kheri tuongeze zaidi hapo. Kwa hivi hii ni mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye yuwatuambia katika Qur'ani yake, laqad khalaqna al-insana fi kabadin, hakika ni kwamba mwanadamu tumemuumba katika shida, katika kustruggle, katika kumenyana, katika kwenda mbio, katika chungu nzima. Huu ni mpango aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu, na hii pamoja na kwamba furaha kidogo, chakula kile unachokipenda unaambiwa kwamba hiki ndiyo balaa. Chakula yale maji unapenda unaambiwa haya, usikunywe maji baridi kabisa, usifanye hivi, usifanye hivi. Maneno mengi katika maisha ambayo tunaishi. Kwa hivi haya ni mambo ambayo yanashuka katika tabia ya uhai. Ukiwa uko hai na uko katika dunia hii, mambo yote yanakuwa nusu nusu. Huwezi kupewa neema moja kwa moja na huwezi kupewa nakama moja kwa moja. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunajua katika tarehe yake, kijana aliyenukia na matatizo, mzee wake alifariki, mamake alifariki, akawa kijana yatima. Akapata nafasi ya kukaa kwa babu yake Abdul Muttalib, mtu aliyekuwa kidogo na nafasi. Muda mfupi sana, miaka 3 peke yake amekaa na babu yake. Amefariki mzee Abdul Muttalib.
Amerudi Mtume Muhammad, Mzee Abdul Muttalib alitoa amri ya lazima huyu kijana ende akakae kwa Abu Talib. Vijana wa Mzee Abdul Muttalib walikuwa ni vijana karibu 10 plus. Katika vijana wake nusu nusu, kina Zubair walikuwa matajiri, watu wa biashara. Abbas bin Abdul Muttalib alikuwa mtu wa biashara. Hamza alikuwa ni mtu qawi katika shughuli zake za uchumi, na wengine na wengine. Lakini Abu Talib ndiye alikuwa taabani sana, hali yake maisha ilikuwa ngumu sana. Na mzee Abdul Muttalib anatoa amri Muhammad akakae kwa huyu mzee. Mzee mwenyewe ana watoto 10 na binti kadha. Chakula nyumbani kwake kikiekwa kishakwisha. Sasa kwa sababu Mtume Muhammad alipata tabia nyingine kwa babu yake na rehma nyingi, alishindwa kula katika nyumba hii kwa sababu mambo ya kushindana shindania chakula yeye hajui. Sasa kikija kikiekwa kikwisha, anatoka anashinda na njaa. Mzee akapata habari hii, akaiona hali hii, akaamrisha kwamba kijana huyu asile na wenzake, nitakula naye mwenyewe na atalala na mimi pamoja. Mara dhiki mara nafuu. Okay. Akavumilia Nabii Muhammad kwa tabu na dhiki nyingi. Tuisema hii ndugu zangu ni dawa kubwa sana. Yakikufika mambo usiripuke. La tasubbu dahra ana dahr. Mwenyezi Mungu anasema msitukane weather. Mimi ndio napeleka haya mambo. Kila weather yatupigisha kelele. Sasa ni baridi, a'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi. Hakusaliki shauri ya baridi. Hatuwezi hivi kwa sababu baridi. Tayari watu wa hali ya hewa, sijui aliwaambia nani, washabashiri kwamba mara hii kaeni tayari, ile jua inakuja ni njaa tupu, itakauka dunia. Badala ya kutupa bishara ya mambo mazuri, hiyo ndio habari ambayo ziko sasa hivi katika news. Nabii Muhammad alipoona hali ya ammi yake, dhiki ya mapato, dhiki ya chakula, dhiki ya maisha magumu, watoto ni wengi na mkono ni hafifu, akaanza kuingia msituni kuchunga mbuzi sallallahu alayhi wasallam. Katika miaka 11 Nabii Muhammad yuko katika shughuli ya kuchunga mbuzi. Asema walinikodisha watu wa Maka kuwachungia mbuzi wao kwa kitu kidogo. Akaona afadhali angie katika mbuzi kuliko kukaa wanakufa njaa. Kile kinapatikana analeta chakula nyumbani. Hata mtume pia anafanywa hivi. Hata mtume pia anapata shida. Nini tutakiwa tufahamu? Sasa ibadallah, مع ما يمر به الإنسان من أطوار وأحوال، فمن رحمة الله بخلقه أن الشدة إذا وقعت لا تدوم. Pamoja na hayo, lakini mara nyingi shida zikija kwa wanadamu, Mwenyezi Mungu anazifanya hazidumu sana. Fal'usru yaqubuhu al-yusr, yale matatizo yanafuatiliwa na rehma ya Mwenyezi Mungu, kidogo kunatulia. Anasema katika Qur'an, inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Pamoja na dhiki zote iko wepesi itakuja. Siku ngapi, wakati gani, anayejua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Sisi tutaka lile lilokupata asubuhi lisifike saa 4 liwe limekwisha, lakini sivyo mambo yalivyopangwa Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna utaratibu ambao umewekwa katika kupeleka mambo haya. Wa uqdatu dhambi la tulazimu almuslim wa tu'awiquhu an almasiri fi alkhair. Iko aya yatuambia ya kwamba yale matatizo munapata ni kwa sababu ya madhambi yenu, kwa sababu ya ukosefu wenu katika nidhamu za kisharia tunapata ile. Hii ni aya ya mambo mbali, lakini kuna ambayo kama madhambi, lao mtu atakuwa amefanya madhambi, Mwenyezi Mungu ameweka milango popote pale, wa man ya'mal su'an au yadhlim nafsahu, yule anayefanya mabaya au akaidhulumu nafsi yake kwa kufanya machafu, thumma yastaghfirillah, kisha lakini akamtaka Mwenyezi Mungu msamaha, yajidillaha ghafurur rahima. Kwa hivi haya mateso tunayopata si yote ambayo kwa sababu ya makosa yetu, mengine yanaingia, unapangwa kuingia. Laqad khalaqna al-insana fi kabadin, hata siku ile ya kwanza kuzaliwa unalia. Nani ameona mtoto amezaliwa hivi akacheka cheka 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 cheka? Hata yule anazaliwa day one, akitoka anatoka na machozi analia. Kwa hivi madhambi sio tu ambayo yanatupeleka katika mateso, katika dhiki hizi ambazo tuko nazo na kadhalika kadhalika. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, Mwenyezi Mungu ametoa nafuu hapa, wale ambao wamekata watu haswa Waislamu hawatakiwi kukata tamaa katika mambo yanayoendelea, kwa sababu inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafuru arrahim. Mara nyingi Mwenyezi Mungu akitaja kusamehe anapeleka mbele rehma. Akisha kusamehe atakubakishia ilmu, mawazo, fikra za kukuondoa katika jambo kadha kwenda katika jambo jingine. Lakini akthara nasi la yafqahun, akthara nasi la ya'lamun, watakuwa wamepewa mtihani na Mwenyezi Mungu, akipata afya yake, innal insana la yatgha arraahu istaghna, anapojikuta yuko okay atazua shida nyingine na mambo mengine ambayo yatakuja kumsumbua. Ndugu zangu Waislamu, Nabii Muhammad akapata misukosuko sana, kafanya biashara, ilikuwa dhiki sana. Nabii Muhammad hakufanya kazi ya mbuzi Nairobi, wakati nyasi zimejaa hapa, miti imejaa hivi. Anafanya kazi ya kuchunga mbuzi katika mji ghairi dhi zar'in, hauna kabisa manyasi. Maka ni mji wa mawe matupu hivyo. Nabii Muhammad inamchukua miles miles kwenda kuwapatia mbuzi nyasi mbichi na kwenda kuwapatia, sio safari ya kwenda akirudi jioni, mara nyingine anakaa mwezi mzima nje ya kwao kwa sababu ya kutafuta sehemu ambazo zitakuwa zina angalau afadhali katika shughuli za uchumi. Akaletewa wahi, rehma kubwa, cheo kikubwa. Hakuna cheo amefikia mwanadamu kama kuwa mtume nabii. Akapewa. Muda si muda katika kazi ya unabii, kazi ya Mwenyezi Mungu, waja wa Mwenyezi Mungu amepata upinzani, amepata kupelekwa mbio, amepata matusi yale hajasikia, mpaka kurushiwa mawe.
Kijana ambao wenyewe kabla ya hapo wamemwamini wakimwita Al-Amin, huyu kijana wa kheri. Kuja Uislamu, mambo yakambadilikia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikawa misukumano, dhiki hapa na pale. Kabla ya hapo, baada ya kupewa wahi wa kwanza na wa pili hivi kama mara mbili tatu, imeshuka surati Iqra, kitambo kidogo imeshuka Mudathir, kitambo kidogo imeshuka Muzammil, ikakatwa. Nabii Muhammad hapati tena wahi, anajaribu, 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 anazunguka, anakwenda katika Jabal Hira, anaangalia juu, anaangalia angalau aone tena ile rehma aliyokuwa. Akaona, lo, nini nimefanya? Makosa gani nimefanya? Mwenyezi Mungu akampa moyo, na kupewa moyo Nabii Muhammad ndio twapewa sisi moyo. Wadhuha walaili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala. Muhammad, usione mitihani kidogo kidogo, huyu anakutukana, huyu anakutusi, huyu anakupiga mawe, na huku wahi umefungwa. Mambo haya tunafanya sisi, sisi ndio tunafanya. Hatufanywi wahi kwa utakavyo, inafanywa kwa tupangavyo. Kwa hivi yasikusikitishe haya mambo ya mitihani, mambo ya mateso, mambo ya dhiki. Umezaliwa yatima, baba ameenda, mama ameenda, babu mpenzi wako alikuwa amekukusanya kwa rehema yake ameenda. Abu Talib ambaye anakupenda sana hana kitu. Lakini la msingi, ma waddaaka rabbuka wa ma qala, Mwenyezi Mungu hakukuacha wala Mwenyezi Mungu hakukutupa. Ndugu zangu ambao tuko katika mitihani, nakumbuka ilipokuwa zamani kidogo, si zamani sana, malaria, haya maradhi ya Afrika, utapata malaria, utapata Afrika. Ukaenda chukua, jaribu kuwa na tembe zako kamili. Ebola West Africa utapata huko hiyo. Sijui maradhi gani upande gani, maradhi gani, kila kitu tukasingizwa sisi Africans kwamba ndio tulio malaria Afrika, nini Afrika, nini Afrika. Mwenyezi Mungu ameleta kifito dunia nzima, haijui ifanye nini. Na watuambie na corona yatoka Afrika, wameanza wao huko, wameanza wamebabaika. Baadhi ya mapresident wamefanyiwa ruqya ndani ya ofisi zao kwa sababu ya corona, kwa malaria bado hawajafanyiwa. Nasema kweli au baridi imenishapa? Ma prime minister wa nchi zilizoendelea wameingia ma ICU kwa maradhi haya. Huyajui yatoka nyuma, huyajui yaja mbele, huyajui yako kitandani, huyajui yako sokoni, huyajui. Funga kitambara, osha mikono, funga kitambara, osha mikono, funga kitambara, osha mikono. Alhamdulillah, Waislamu hii si hisabu kubwa sana kwa Muislamu, si hisabu kubwa sana kuosha mikono. Wengi wetu tutakuwa labda hatutii maanani, lakini sisi Waislamu katika rehema yake Mwenyezi Mungu ametuletea ibada. Kuosha mikono ni dini. Kama hukuosha mkono mchana mmoja unatolewa katika Uislamu. Sio kubembelezana, osha. Amri, idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq. Wale wasema hapa, si tunaambiwa mpaka hapa. Swala zetu ni ngapi? Swala zetu za lazima ni 5. Tukianza salati subhi, bala hakuna kuwa Swala kubwa utaosha zaidi, swala ndogo, swala zote hata ya sunna osha mikono. Ukiangalia hesabu yetu, tukianza na swala, tukianza kutawadha, tunaambiwa jambo la kwanza katika kutawadha ni kuosha mikono mara tatu, this part mara tatu. Wa antumul a'launa in kuntum, nyinyi mkimwamini Mwenyezi Mungu hakuna watu kama nyinyi. Hii korona dawa kubwa Waislamu wanayo. Osha mikono mara tatu. Ukimaliza kuosha mikono mara tatu, tunatanguliza mikono kwa sababu mikono itaosha viungo vingine, uso na kadhalika, kichwa na viungo vilivyopangwa. Tukiosha mikono mara tatu kwa kuanza kutawadha, tunaosha uso, tunarudia mkono mmoja mmoja mara tatu, huu mara tatu, hii mara tatu, hii mara tatu, hii mara tatu. Swala ni tano, mara tatu mara tatu sita, mara tatu tisa, times 5 ni ngapi? Naam, 40, 45. Mimi si mzuri kwa hesabu. 45 kwa siku moja. Bado kuna mtu ataswali dhuha aoshe mara tisa. 45 plus 9 ngapi? 51. Naam, 54. Kuna mtu ataswali tahajjud akitawadha ataosha mara tisa mkono. 54 plus 9. Nabii anasema baraka katika chakula ni kuosha mikono kabla na kuosha mikono baada yake. Bala mara ngapi kwa siku? Hata ile rusha rusha ya njugu itakayokuwa kumeoshwa mikono, mara ngapi unakula kwa siku? Pamoja na kwamba Nabii Yusuf alikuja kupunguza hizi, lakini bado kuna chai. Sijui siku hizi, lakini nimekuta mimi katika umri wangu kulikuwa kuna chai ya kuja kwa kitanda kabla hujainuka, kabla hujafungua blanketi unaamshwa kwa cup of tea. Siku hizi kwa sababu ya speed speed ya mama wameiondoa, lakini kwa wale wenyewe mamwinyi ile bado still there. Ndio. Kisha kuna breakfast ya nyumbani kabla hujatoka, mbili, chakula mara mbili. Halafu kuna break tea ya ofisi tatu. Kuna waqala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara. Mambo aliyotingishwa katika kazi ya da'wa, alimwambia Mungu, ondoa makafiri duniani, usiweke hata nyumba moja. Kaambia hapana, Nuh mkali sana, taratibu taratibu, utasilimisha kina nani kwa utaondoa? Lakini ilifika wakati Nabii Nuh akaona amshtakie Mwenyezi Mungu kuondoa tabu hii.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.